Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeanza kuchukua tahadhari madhubuti ya kujikinga na maambukizi ya Corona kwa askari wanafunzi katika viwanja vya mazoezi ya vitendo ya urushaji wa silaha za kivita pamoja na maeneo mengine ili nguvu kazi ya ulinzi isiweze kuathirika na ugonjwa huo hatari ulimwenguni. Kutoka Bagamoyo, Pwani, Halfani Liundi anayo taarifa zaidi.
Mkuu wa shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi RTS Kihangaiko, Kanali Sijaona Myara ametoa kauli hiyo katika mazoezi ya vitendo ya kurusha silaha nzito za kivita kwa askari wanafunzi wa jeshi hilo katika viwanja vya mazoezi vya RTS Kihangaiko Msata Bagamoyo mkoani Pwani.
Makao makuu ya jeshi yameshatoa maelekezo kwamba tunaendelea na mafunzo, lakini wakati wote tuhakikishe tunafuata tahadhari zote zinazotolewa na Wizara ya Afya na maelekezo kutoka makao makuu, tahadhari zote zinazotolewa kuhusu hao virus ambao hivi karibuni imekuwa ni tatizo, kwa sababu wote tuko ndani, ni rahisi sana kujicontrol. Kwa hiyo ni vyema tukazingatia maelezo na maelekezo yote yanayotolewa wakati wote tukiwa kwenye mazoezi humu.
Katika mazoezi hayo, Kanali Myara anawakumbusha askari hao umuhimu wa utii na mazoezi ya vitendo kwa askari wa jeshi hilo.
Mara nyingi kwenye mafunzo ya kijeshi lazima kuwe na uhalisia, ili kwa wakati halisi ambao unatakiwa sasa utumike kama mwanajeshi kweli, usibabaike, uweze kufanya vizuri na kuleta ushindi kwenye vita.
Zaidi ya askari wanafunzi 3,000 wanashiriki katika mazoezi hayo. Kutoka Msata Bagamoyo mkoani Pwani, Halfani Lihundi, ITV.